Uongozi wa Simba Sport Club upo kwenye wakati mgumu baada ya kumpoteza kocha mkuu wa timu hiyo Fadlu Davids. Kama inavyojulikana tu kwamba kocha huyo sasa ameshaondoka rasmi katika klabu ya Simba baada ya ishu nyingi kuweza kutokea, baada ya tetesi nyingi kuweza kutokea. By the way, tumeweza kuona ishu nyingi, tetesi nyingi zikimuhusianisha kocha Fadlu Davids. Kitu cha kwanza ambacho kikubwa zaidi ni kwamba Fadlu Davids yeye aliona kama wasiwasi baada ya mashabiki wa Simba pamoja na baadhi wa viongozi kumtishia baada tu ya kufungwa kwenye dabi na mpinzani wao yani Young Africans. Lakini pia tumeona ishu nyingi kwamba kuna ofa nyingi ambazo alizipokea kutoka katika klabu tofauti tofauti, hivyo ameamua kuchagua zaidi kwenda kwenye ofa nyingi. Kama inavyojulikana tu kwamba inasadikika kwamba kuna ofa kubwa sana ambazo alizipokea Fadlu Davids, yani alipokea ofa mara tatu zaidi ya mshahara ambao anapewa Simba. By the way, ameamua kwenda huko, lakini pia Simba Sport Club wao target yao kubwa ni kuweza kumchukua kocha wa Madagascar, japo pia hizo story hatujazipata vizuri kwamba itakuwaje. Kama itatokea basi tutawapa update. Lakini pia issue kubwa ya leo ni kwamba Simba Sport Club walikuwa wanamtaka Miguel Gamondi kutoka pale Singida, lakini sasa Singida imeonekana kukataa kabisa katu katu kwamba kocha huyo bado wanamuhitaji naye. Lakini pia kwa upande wa kule Raja Casablanca ni kwamba tu wanamuhitaji sana kocha huyo Fadlu Davids, na wameshaandaa mkataba wa mwaka mmoja kuelekea msimu wa mwaka 2025 2026. Kama inavyojulikana tu kwamba yani mkataba umeshaandaliwa na Fadlu Davids ameshaupokea na pia ameshamaliza kuupitia kabisa, na kilichobaki ni kusaini rasmi. Na za ndani kabisa ni kwamba kocha huyo hivi sasa yupo kwenye ndege kuelekea huko Morocco, yani kujiunga na Raja Athletic Club. Lakini pia kuna story ambazo zinasema kwamba yule kocha msaidizi mkuu, yani mkocha msaidizi mkuu wa Dailani, kuna uwezekano wa kuweza kubaki Simba Sport Club kwa sababu tu anaamini kwamba yale malengo ambayo waliweza kuyaweka yanaenda kutimia hivi karibuni. Kwa sasa bado hatujapata rasmi, bado hatujapata mrejesho kwamba Simba Sport Club watakuwa na nani au kocha gani ambaye atakuja Simba Sport Club. By the way, kama tunavyoona kikosi chote cha Simba pale chote kile kimepangwa na Fadlu Davids, wachezaji wote wale wamesajiliwa na Fadlu Davids. By the way, kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea, kutokana na vile ambavyo alikuwa anahitaji, basi ni kwamba tu kikosi kiliweza kukamilika kwa design hii. Lakini sasa vipi kuhusiana na kocha ambaye atakuja kuisimamia Simba? Je, atafanikisha kutokana na kile kikosi alichokiacha Fadlu Davids au itakuwaje? Au ndo ataanza upya kocha huyo au Simba ndo itaanza upya? By the way, kutokana na vile ambavyo vimeweza kutokea. Sasa mdondoshe komenti zako alafu tuambie kwamba itakuwaje kwa upande wa Simba Sport Club baada ya kuondokewa na kocha wao mkubwa Fadlu Davids. Kumbuka tu hii ni Mponela Update, nenda pale YouTube andika Mponela Updates kwa ajili ya kupata updates zote ambazo zinafanya vizuri. Bye bye.